Humphrey Polepole, atafuatiwa na Mheshimiwa Maimuna Salum Mtanda. Mheshimiwa Agnesta Lambert Kaiza ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru sana kwa kutupa nafasi ya kuchangia, na kwa sababu ni mara yangu ya kwanza, na mimi namshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa kunipa nafasi hii. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa kunipa heshima ya kuwa sehemu ya bunge hili tukufu, na mimi nawaahidi Watanzania, lakini pia bunge hili kuendelea kuchapa kazi ili tuweze kufikia malengo ya Watanzania kama ambavyo wanatarajia. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi naomba kuchangia hotuba aliyoitoa Mheshimiwa Rais katika bunge hili la 12, lakini nikirejea hotuba aliyoitoa katika bunge la 11, na katika mambo matatu nitajielekeza. La kwanza ni kuhusu viwanda vidogo vidogo, vya kati na vikubwa. Mheshimiwa Rais ameeleza katika hotuba yake umuhimu wa viwanda na mchango wake mkubwa katika kutengeneza ajira zaidi hapa Tanzania, na tukitazamia ajira milioni 8 ambazo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inalenga kuzitengeneza katika miaka hii mitano. Rai yangu kwa serikali, tukiunganisha viwanda vidogo vidogo na vya kati na sekta ya kilimo, kuna faida kubwa sana na tuweza kuona tija ya viwanda hivyo. Natoa mfano mmoja, mahitaji yetu ya mafuta ya kula hapa Tanzania sasa hivi ni wastani wa tani 500,000, na uzalishaji wetu wa ndani wa mafuta ya kula ni wastani wa tani 250,000. Kama serikali ikifanyia kazi yenyewe na kwa kushirikiana na sekta binafsi pale inapowezekana, na pale isipowezekana serikali yenyewe ichukue dhamana hii, kushirikiana wananchi kutengeneza viwanda vidogo vidogo na vya kati katika maeneo wanapolima alizeti na mawese, ili wakulima ambao wamekosa fursa ya kuuza mazao haya alizeti na mawese kwa muda mrefu wawe na soko la uhakika, kwa sababu kuna viwanda vya kuchakata mafuta, kuchakata alizeti na mawese na kutengeneza mafuta, na hatimaye mafuta haya yatapata soko, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna nakisi ya mafuta ya kula wastani wa tani 300,000. Maana yake wakulima watapata fedha yao, viwanda hivi vilivyowekeza na serikali vitarejesha fedha yake na kujiendesha kwa faida, lakini pia walaji watapata mafuta. Na rai yangu ingependeza sana, baada ya kuwa tumefikia kiwango kikubwa cha kuzalisha mafuta nchini, kama zilivyo nchi zingine ambazo zina sera za kulinda masoko ya ndani, protectionist policies, tuseme marufuku sasa kuagiza mafuta kutoka nje kwa sababu tunazalisha hapa hapa nchini. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo la pili ni kuhusu uvuvi. Mheshimiwa Rais ameeleza vizuri sana kuhusu uvuvi wa bahari kuu na katika maziwa yetu makuu, ikiwemo ununuzi wa meli, vifaa vya kufanyia uvuvi wa kisasa na kadhalika. Rai yangu mimi kwa serikali, tulitazame sana ziwa Victoria na tufanye uvuvi wa kisasa wa vizimba, aquaculture fish farming. Serikali kupitia halmashauri zetu zishauriwe wawekeze uvuvi wa vizimba, aquaculture fish farming. Ni uvuvi wenye faida kubwa na tija kubwa. Sasa hivi mahitaji yetu ya sato hapa nchini bado ni pungufu. Tukiwekeza katika ziwa Victoria kwa vizimba na tukafuga samaki sato wengi zaidi, si tu tutaongeza mapato ya wale ambao wamewekeza wakiwepo watu wa halmashauri, tutaongeza lishe kwa watu wetu wa Tanzania, lakini pia tutauza nje sato hao, kwa sababu hata katika eneo la maziwa makuu bado uwekezaji katika uvuvi wa samaki, ufugaji wa samaki kupitia vizimba haujafanyika vizuri sana. Kwa hiyo tutaongeza pia fedha za kigeni kwa maana hiyo. Eneo la tatu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni ufugaji. Na hapa niseme tu kwa ufupi ya kwamba kazi nzuri imefanyika. Sisi tunaongoza kwa kuwa na ng'ombe wengi Afrika, na hili limeelezwa vizuri sana katika hotuba ya Mheshimiwa Rais. Rai yangu mimi, kitu kimoja tujafanya vizuri. Ufugaji wa sasa ni wa kuhamahama, unafanya ng'ombe tija yake ishuke. Kama tukiwekeza kwenye mashamba ya kulima majani, chakula cha ng'ombe hay, ambapo sasa hivi kwa utafiti niliofanya kuna mashamba mawili tu, nafikiri moja liko kule Mbeya. Kama tukilima hay tukawapatia wakulima, ng'ombe zao hazitahitaji kutembea kila pahala na kuleta migogoro kati ya wakulima na wafugaji. Lakini hay Ikilimwa vizuri hapa Tanzania, tukaweka mashamba mengi zaidi ya hay, hay ni fursa kubwa, na uwekezaji huu utaweza kutuwezesha sisi kuuza hay kwenda nje ya nchi, kwa sababu ni jambo ambalo ni zao ambalo linahitajika sana, si tu hapa Tanzania lakini nchi za nje.
Nipa nafasi hii maana nilishakata tamaa, nilijua leo sipati nafasi, lakini nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kuwepo hapa. Nikishukuru chama changu kwa kunipeleka mbele ya wananchi wa Kinondoni na hatimaye wakanichagua kwa kura nyingi sana. Nawaambia kwamba wananchi wa Kinondoni niko imara, nina nguvu, nina akili ya kuwatumikia kwa nguvu zangu zote. Lakini pia nimshukuru familia yangu ikiongozwa na mke wangu Latifa Hassan Al-Fazal na dada yangu kipenzi Zera Abbas Muhamdali, ambao kwa kipindi chote wamekuwa ni silaha kubwa katika kuniwezesha kuweza kusimama na nikawa imara. Mheshimiwa Spika, hotuba ya Mheshimiwa Rais aliyoitoa wakati akizindua bunge hili la 12 yenyewe inatosha kuwa ni dira ya vipaumbele kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu hili kwa kipindi cha miaka 5 inayokuja. Hata wataalamu wa mipango wanaweza wakafyonza humu ndani na wakapata vitu ambavyo Watanzania wengine wakavipokea kwa mikono miwili. Si rahisi kuandika hotuba kama ile, Waheshimiwa wabunge na Mheshimiwa Naibu Spika. Rais lazima atakuwa ni mtu mwadilifu, muogopa Mungu, ambaye amemweka Mungu mbele kuangalia Watanzania wanahitaji nini, awafanyie nini, na nchi yake iko wapi, anataka aione iko wapi. Huyu ni mtu ambaye anaongozwa na uoga wa Mungu, na hii inanipeleka kusema kwamba viongozi wa serikali, wawe ni wateuliwa mikoani, wilayani, serikali kuu, wawe na hofu ya Mwenyezi Mungu katika kufanya kazi zao, na hapo tutafanikiwa sana. Hebu Naibu Spika, niruhusu ninukuu. Mwenyezi Mungu ana maneno ameyasema, aliwauliza binadamu lakini akajijibu yeye mwenyewe. Anasema, na iko katika Suratul Az-Zumar aya ya 9, anasema, taisoma kama ilivyo. Hal astawi, anauliza, wanafanana? Alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna, yule anayejua na yule ambaye hajui, hawa watu wamoja wanafanana hawa? Akajibu Mwenyezi Mungu hakusubiri watu wamjibu, akajibu akasema bala, hapana. Maana yake imekusudiwa mtu mwenye hofu ya Mwenyezi Mungu ni mtu ambaye amepata daraja kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tushukuru kwamba tuna rais ambaye ana hofu ya Mwenyezi Mungu na ndiyo maana mipango yake inakubalika. Sasa ndugu zangu, sisi wote humu wabunge tumekuja hapa kwa niaba ya wananchi wa Tanzania. Tunapozungumza humu ndani hatuzungumzi kwa utashi wetu, tunazungumza kwa utashi wa wananchi waliotutuma. Wananchi wakitueleza kwamba nendeni bungeni, kazungumzieni swala fulani, kaiambieni serikali yetu swala fulani. Serikali ni ya wananchi, bunge lina wananchi. Wapi tunakinzana? Leo hii kila mbunge akisimama anahangaikia kuhusu TARURA. Spika anazungumzia kuhusu TARURA. Kila mtu anazungumzia kuhusu TARURA. Jamani, sasa ifike wakati serikali msikie hili. Huo ndio uadilifu unaozungumza. Wengi humu ndani tukizungumza, maanake ni kauli ya Mungu, ni kauli ya wananchi. Na hapo ndipo tutapata mafanikio, kwani kuna options nyingi tu ambazo zimewahi kujadiliwa. Kama TANROADS hatuwezi tukapunguza fedha zake, iunganisheni na TARURA, iwe ni kama division ya TARURA, wawe na fuko moja kubwa, wafanye kazi pamoja. Si lazima tuwe na vyombo vingi tu, utitiri wa vyombo, hapana. Vyombo vinaweza vikawa vichache, kazi zikawa kubwa. Magufuli is alone, anasaidiwa na watu wachache, lakini anafanya kazi kubwa. It is possible. Kwa nini hatumuigi Mheshimiwa Rais? Mbona katembelea Tanzania nzima? Wote humu ndani sisi tumepata fadhila zake. Sote humu tumetumia jina la Magufuli katika kupita sisi. Aljazau lihisani ila lisani, anayekufanyia wema mrudishie wema. Magufuli katufanyia wema mkubwa katika taifa hili, tumrudishieni basi wema kwa kuwatumikia wananchi wake. Mheshimiwa Naibu Spika, Baada ya kusema hayo, nisije siku nyingine nikaja nikaomba habari za Kinondoni, waheshimiwa mkanikatalia, lakini nataka asante.
Kengele imeshagonga Mheshimiwa, asante sana.
Basi nakushukuru sana, naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana. Nilikuwa nimeshamtaja Mheshimiwa Francis.
Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa hii nami kuchangia hotuba ya Mheshimiwa Rais. Kwanza kabisa napenda kutoa pole kwa familia ya Mzee Waheke kwa kifo cha Mzee Waheke, lakini pia kwa familia ya Mzee Mantago kwa kifo cha bibi yetu mpendwa Boke ambaye amefariki muda mchache katika hospitali ya Benjamin Mkapa. Mwenyezi Mungu azilaze roho hizi mahali pema peponi. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitajielekeza tu kwenye hotuba ya Rais ukurasa wa 66 ambao amezungumzia kuhusu elimu. Kama taifa tunatakiwa kuwekeza kwenye elimu. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia tulivyo sasa, elimu ya msingi, sekondari na hata vyuo vikuu bado tuna changamoto kubwa sana. Na ili tuweze kuwa na elimu bora na kupata wataalamu wa fani mbalimbali ambao wamebobea na kuweza kupunguza umaskini katika taifa letu na hapo kukuza uchumi, lazima serikali itoe kipaumbele kwenye elimu. Leo ukiangalia, Mheshimiwa Naibu Spika, miundombinu bado iko dhofuli lahal. Tuna shule watoto wanakaa chini ya miti, watoto wanakaa kwenye mawe, walimu ofisi zao ni kwenye miti. Leo hatuna madawati, hatuna vitabu vya kutosha, walimu hao baadaye wapate motisha, wengi hawana mishahara, hawana nyumba. Sasa haya yote tusipoyaboresha hatutakuwa na watu ambao wameelimika na taifa liloelimika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa uchache sana hapo ningeshauri kwamba katika kutatua tatizo la upungufu ya walimu mashuleni, serikali iliondoa walimu wengi sana kupitia vyeti feki, lakini haikuweza kufanya replacement. Hao walimu walikuwa kwenye payroll tayari. Tunategemea pamoja hata kabla hawajaondolewa walimu wa vyeti feki, bado kwa tuna upungufu mkubwa sana wa walimu. Unakuta shule na mwalimu mmoja, walimu wawili. Unategemea kupata watoto wafaulu katika hii shule. Serikali iharakishe kwanza kureplace wale wote ambao tulikuwa kwa vyeti feki, maana Watanzania wengi wako mtaani ambao wana sifa za kuwa walimu waweze kuajiriwa, lakini pia kufidia shule hizi ambazo hazina walimu wa kutosha. Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye vyuo vikuu amesema anaongeza bajeti ya wanufaika wa mikopo ya vyuo vikuu. Ni jambo jema sana. Hata kwenye kampeni yake 2015 alisema hataona mtoto wa Kitanzania ambaye ana sifa za kwenda chuo kikuu anakaa bila kupata mikopo. Sasa kupata mikopo ni jambo moja na jema, lakini hawa wanaokuwa wananufaika na hii mikopo baadaye wanakuja kukaa kwenye kaa la moto. Mheshimiwa Naibu Spika, tumeona sheria ile ya 2004 na marekebisho ya 2016. Makato ni makubwa sana. Ukisema huyu Mtanzania unamkata 15% ya mshahara wake baada ya miaka miwili tu alivyomaliza kuhitimu kama ameajiriwa, na kama hajaajiriwa atatakiwa kulipa 100,000 bila kujalisha anazipata wapi. Unamkata 6% ya kulinda thamani ya fedha, anakatwa 10% iwapo amechelewesha kama penalty, anakuja anakatwa 1% ya kusimamia ule mkopo, bado huyu anakatwa makato mengi. Kuna NSSF hapo 10%, akatwe bima, pay as you earn ambayo tunaipigia kelele, kodi ya wafanyakazi ni kubwa sana, haijawahi kurudi hata kwenye single digit. Huyu Mtanzania atabaki na shilingi ngapi? Na hapo anatakiwa akope. Hata sio bunge tumekuja hapa tumekopa, yaani ule mshahara wetu tumekopa. Sasa umwambie mfanyakazi ambaye ana marongo mengi ya makato, bado inabidi akope na yeye aweze kujinufaisha, atakuwa anabaki na shilingi ngapi? Mheshimiwa Naibu Spika, niliuliza swali hapa na waziri hakunijibu kifasaha, ingawa alisema makusanyo tunaweka hivi, makusanyo yawe mazuri, tumekusanya 46%. I think tatizo ni recovery system ya kuweza kupata hii mikopo iweze kurejeshwa na sio kuongeza rate za kufanyabisha makato. Kama taifa, in fact ilitakiwa tuwekeze kupata wajuzi wa fani mbalimbali at the level of university. Tena tungekuwa tunawapa mikopo kwamba warejeshe tu bila hizo maribariba mengine, na tuwape muda. Sasa hivi Mheshimiwa Naibu Spika, unakuta wengi hasa ambao hawajaajiriwa wanajificha, hawezi akafungua hata account.
Anaogopa, yani kama najifanyia biashara zangu au naweza nikaingia tu mkataba wa ajira hizi ambazo sio za serikalini ili nisigundulike, nisiye kukatwa hayo makato ambayo mmeyaweka. Sasa haya kwanza anapelekea mosi, hata mabenki yetu yanashindwa kupata hao wateja, kwa sababu nikiamua kujificha hata benki sitafungua. Lakini pili, Mheshimiwa Naibu Spika, hata nyie serikali kwa kufanya hivyo mnakosa mapato. Ili tuweze kupata marejesho ya boost kutoka asilimia 46 tupunguze ije 8 hata 5, watakuwa wengi ambao wanaleta marejesho haya na watoto wetu wengine wengi wataweza kufaidika. Naomba sana serikali mlichukue ili mlifanyie kazi. It's a burden to these people ambao wanakopa, ambao ni watoto wa kimaskini. Asante sana.
Asante sana.